Ya ziara hii ya mashehe walioifanya na kukutana na rais wa Zanzibar na wakazungumzia swala hili la mashehe waliopo gerezani kwa muda mrefu. Kumtembelea rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais Hussein Mwinyi, na wakaeleza hisia zao kuhusiana na swala la mashehe waliomo gerezani kwa muda mrefu sana. Maoni yangu katika hili, kwanza kabisa ni napongeza hatua hii sasa hivi ya viongozi wa dini, ongezeko la viongozi wa dini kujitokeza kuzungumzia swala hili la mashehe walioko gerezani kwa muda mrefu. Tunasema ni hatua nzuri kwa sababu inafikisha ujumbe kwa watawala na vyombo vya mamlaka vinavyohusika. Kwa hivyo nipongeze sana hatua hii ya mashehe kuzungumzia swala hili. Karibuni hivi BAKWATA pia waliweza kuzungumza, na kwa mujibu wa gazeti hili la leo ambalo umekuja nalo hapa, vile vile viongozi wa dini chini ya Mufti kule Zanzibar wamekwenda kumwona Rais Ikulu na wakazungumzia juu ya swala hili la mashehe kuwekwa ndani kwa muda mrefu. Mimi katika hili nilikuwa na maoni ya namna mbili. Kwanza ni kuboresha kile ambacho mashehe wanapokutana na viongozi wa serikali wanachokizungumza juu ya swala la kesi hizi za ugaidi dhidi ya Waislamu au kukamatwa vile vile viongozi wa Kiislamu na kuwekwa ndani kwa muda mrefu. Ningependa niboreshe kidogo hilo, lakini vile vile nasaha vile vile, yani kuikumbusha serikali mambo ambayo wangepaswa kuyazingatia katika swala hili. Katika kuboresha kile ambacho viongozi wa dini wanapokutana na viongozi wa serikali, wawakumbushe kwamba Waislamu waliokamatwa au viongozi wa dini waliokamatwa na waumini wao katika kesi hizi ni wengi sana. Ni wengi, ni kesi zipo karibuni nchi nzima. Kwa hivyo hilo walijue, walizingatie kwa umakini mkubwa sana. Lakini la pili ni kwamba katika kesi hizi ambazo ni za muda mrefu, zaidi ya miaka 5, 8 na kwenda mbele, katika kesi hizi ambazo ziko karibu ni mikoa mingi tu, kesi hizi zipo Arusha, zipo Tanga, zipo Mwanza, Morogoro, Mtwara, Dar es Salaam. Katika kesi hizi, kesi ambayo sasa inazungumzwa ni kesi moja tu ambayo ni ile inayohusu mashehe ambao maarufu kwa jina la mashehe wa Uamsho. Ndio kesi pekee ambayo iko mahakamani na inazungumzwa. Lakini kesi ambazo zimebeba mamia ya watu nyingi kabisa zipo na hazizungumzwi na hazizungumzwi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo wanapokutana na viongozi wa serikali wanapaswa kuwafafanulia jambo wajue. Yaani kwa sasa hivi kama kuna haja ya kukutana na viongozi wa serikali kujadiliana nao, ni juu ya swala la hizi kesi nyingi tu zilizopo katika mikoa mbalimbali, zipo Tanga, Arusha na kadhalika. Haya ni mambo ambayo, hili ni jambo ambalo walipaswa kuikumbusha serikali kwamba kesi hizi zizungumzwe. Na kwa bahati nzuri hivi karibuni rais amechagua majaji. Kwa maana hiyo tunaamini kwamba majaji wa kutosha wapo, kwa sababu kesi hizi zinasikilizwa Mahakama Kuu au Mahakama ya Rufaa. Kwa hivyo ni wazi kwamba hakuna sababu ya kesi hizi kuendelea kutosikilizwa. Kwa hivyo hii nilipenda ni moja katika mambo ambayo nilipenda niboreshe pale ambapo viongozi wa dini wanapopata fursa kama hizo za kwenda Ikulu na wakakutana na viongozi wa juu kama rais na viongozi wengine wenye mamlaka, wawafahamishe kwamba kesi zilizopo ambazo Waislamu wamefunguliwa, wamekamatwa na kufunguliwa ni nyingi na zipo sehemu mbalimbali nchini na zina muda mrefu na hazizungumzwi. Na katika hizo kesi inayozungumzwa sasa ni kesi moja tu ambayo ni kesi ya mashehe ambayo tuna maarufu kwa jina la mashehe wa Uamsho. Lakini lingine la kuwakumbusha ni swala la viongozi wa Kiislamu waliopotea. Kuna mashehe wa Kiislamu wengi wamepotea mpaka leo, na serikali iliahidi kwamba mashehe hao watapatikana. Viongozi muhimu sana, viongozi ambao walikuwa wanatoa huduma muhimu katika jamii.
Wanatoa huduma za elimu na huduma za kiimani na kadhalika. Hawa wamepotea, wametekwa na wamepotea mpaka leo. Kuna Sheikh Habib Gora Mwanza kule, toka mwaka nafikiri 2018, 17, kitu kama hivi, mpaka leo hajulikani yuko wapi. Huyo ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa sana, ni mtu ambaye alikuwa ana program za kwenda vijijini kwenda kuwaelimisha watu na anawafundisha imani na wanakuwa watu wazuri katika jamii. Huyu ni kiongozi mkubwa muhimu, ametekwa, amepotezwa mpaka leo. Kuna Sheikh Yunus, Khatibu Yunus, mpaka leo hajulikani yuko wapi, kapotea. Kwa hivyo kuna wawakumbushe, waambie kwamba kuna viongozi wa dini ya Kiislamu wametekwa katika mazingira ambayo ni ya utatanishi, na serikali ilitoa ahadi kwamba hawa watu watapatikana, watatafutwa wapatikane. Mpaka leo hajapatikana, miaka inakwenda. Wawakumbushe viongozi wetu juu ya matukio makubwa kama haya. Lakini pia wakumbushe kwamba kuna baadhi ya watu ambao haki zao hazijatendeka. Kuna mtu kama imam wa Masjidi Al-Khair ya Kurasini. Huyu ni imam, lakini pia wakati huo alikuwa ni mwanafunzi anasoma chuo kikuu. Huyu ameuawa na kauawa hadharani, kauawa na vyombo vya dola kwa madai kwamba ni gaidi. Lakini familia ilichukua hatua ikapeleka shauri mahakamani. Kwa hivyo shauri ile toka ilipowekwa mahakamani halijapangiwa utaratibu wala halisikilizwi kabisa, limepuuzwa. Haya ni mambo ambayo yalitakiwa wawafahamishe viongozi wa serikali waelewe. Mambo mazito sana. Mtu kauawa, kiongozi wa dini, hadharani, kapigwa risasi, imamu wa msikiti, mtu mwenye heshima, mtu ambaye anayetambulika na jamii, mtu ambaye anayetoa huduma, kapigwa risasi kwa udhalili wa hali ya juu na anaitwa gaidi. Lakini hata pale ambapo watu wamechukua hatua za kisheria, basi hata haki hiyo hawapewi, haizingatiwi. Shauri limepelekwa mahakamani, halisikilizwi kabisa, huyu mtu anapoteza haki zake. Haya ni mambo ambayo yalipaswa kuwakumbusha. Lakini kuna tukio la Kilwa ambapo vyombo vya dola vilikwenda vikavamia msikiti, ndani wakiwemo watu wanaendelea na shughuli za ibada, watu mbalimbali waumini, wakashambulia msikiti na hatimaye wakaua na wakawakamata waumini, wakaondoka nao, wakaishi nao kwa muda wa siku walizokaa nazo. Baadaye walipotaka wenyewe wakawaachia wale waumini, lakini wengi wao wakiwa na vilema na wamepata mateso makubwa sana. Wache yale mateso waliyopata msikitini wakati wa kushambuliwa na risasi, lakini huku walikokuwa pia walifanywa mateso makubwa sana. Haya wanapaswa kueleza. Nyumba ya ibada, msikiti, na watu wamo ndani, maana yake wameshambuliwa, wameuawa. Tukio hili ni muhimu, linafahamika. Wakati mbunge wa jimbo lile, Kingunge Ngombale Mwiru, mjukuu wa Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, jina la pili nimesahau kidogo, lakini ni Ngombale Mwiru, anafahamu jambo hili na viongozi wote wa dola wanafahamu, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo ni la wazi kabisa. Haya mambo waelezwe, wawafahamishe ili waelewe hali ikoje kwenye jamii, mahusiano yakoje baina ya vyombo vya dola na jamii ambazo wanazoishi. Haya ni mambo ya msingi ambayo nilikuwa na boresha kwa wale viongozi wetu wa dini wanaopata fursa ya kwenda Ikulu, wanaopata fursa ya kukutana na viongozi wa juu wa serikali, wawaeleze hali ilivyo katika jamii, wawaeleze mambo yanaendelea, mambo mazito, mambo ambayo yanapelekea ile dhana ya utawala bora kuwa ni kitu cha kufikirika, kwamba hakina ukweli wowote ule. Kama hali halisi iko hivyo kwenye jamii, huwezi kuzungumzia swala la utawala bora, wala huwezi kuzungumzia swala la haki, wala huwezi kuzungumzia swala la amani. Haya ni mambo ambayo walipaswa kuzingatia. Lakini la mwisho ni ushauri kwa serikali. Kuna tatizo katika mfumo wetu wa sheria, na hili kama alikuangaliwa, basi huko mbele tutakuja kuingia kwenye tatizo kubwa zaidi. Tunayo sheria hapa nchini, tuna sheria kama hizi za utakatishaji, lakini kuna sheria kama hii ya ugaidi ambayo hii ndio chimbuko kubwa kabisa la mambo yanayoendelea sasa hivi hapa nchini.